Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi hapa nchini Kenya. Viongozi wameanza kuwa na uoga sana kutokana na ajali za chopper ambazo zinaendelea kujitokeza kila siku, mtazamaji wangu, hapa nchini Kenya. Juzi tu tumempoteza Johana Ng'eno, na siku hii ya leo, mtazamaji wangu, kuna chopper ingine ambayo, mtazamaji wangu, imeweza ku lose control na ikalazimika kufanya emergency landing, mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo kwa screen. So mtazamaji wangu, hii ni jambo ambalo sasa limeanza kuwatia wasiwasi viongozi mbalimbali hapa nchini Kenya. In fact, nimeona viongozi mbalimbali kama huyu mheshimiwa ambaye anajulikana kama Boni Khalwale, yeye, mtazamaji wangu, aliacha kabisa kutumia mambo ama stories zinasema kwamba aliacha kabisa kutumia mambo ya kuhire helicopters. Yeye amekuwa akitumia usafiri tu wa kawaida kama wale viongozi wengine, kama opposition leaders, kama watu kama former President Uhuru Kenyatta. Hao ni watu ambao wameacha kabisa kuweza kuhire hizi chopper kwa sababu wanaona kwamba ziko na hatari kubwa sana ya kuweza kupoteza maisha yao. Na hii ni jambo ambalo kama itaendelea, mtazamaji wangu, basi itakuwa inamaanisha kwamba, mtazamaji wangu, watu politicians watakuwa na uoga sana ya kuweza kupanda hizi choppers.
Ama William Samoei Ruto, kwa sababu wewe umekuwa bwana wa wajane, tumekuangalia na letu jicho. Tulianza na Kiptum, alikufa na accident, lakini watu wanasemanga aliuliwa kwa bibi yake kazi. Tukakuja kwa ule former senator wa Baringo, naitwa Cheptumo, sijui something. Kwanza huyo bibi yake ulimweka vizuri kwa sana, kwa sababu hata ulimpea CS. Ukachukua bibi ya mjane na ukapea kazi. Juzi baba ametuacha, ukachukua mama yetu, tuna respect sana Mama Ida Odinga, ukampea kazi. Tunakuangalia sana. Na niambie bibi ya Ng'eno, usikubali kuwekwa box upewe kazi. Tunajua ni msichana wa governor, lakini najua ukia box ya William Samoei Ruto na serikali yake wakupee kazi, bibi yako, bwanako atafuatilia na tutajua haki yake. So hii serikali imekuwa ya kuweka wajane vizuri. Sijui mnaua mabwana za wenyewe mfanye nini? Ile kitu tuna demand kama Wakenya, tujue kifo ya Ng'eno, Johana Ng'eno, kama ni kifo ya ukweli ama ni kifo ya kutengenezwa. Na kama ni kifo ya kutengenezwa, itakuwa very bad, kwa sababu Ng'eno alikuwa kingpin wa Wakipsigis. Kuna shamba iliibiwa huko na tukasikia shamba imeibiwa. Huyo ndio alikuwa anang'ang'ania watu wake na haki zao. Na mimi nashangaa, why would a person ama an organization think of eliminating someone who has interest of his people kwa moyo wake? So it was very unfortunate. Na mimi naambia familia ya Ng'eno, sahii msikubali kuzikwa na state funeral. Sahii msikubali hata serikali ingie kwa matanga yenu. Zikieni Ng'eno na ile respect ya kifamilia. Otherwise, hapa ndani mkijaribu serikali ingize mikono hapo, hatutajua ukweli. So sijaona pia SK Macharia amejitokeza. Hiyo ndege tunasikia ni yake. Sijasikia pia ametokeza ama hiyo kampuni ya ndege kuambia what transpired, but we don't know. Ndege inakuwa na black box. Hatutaki kama ile kifo ilikuwa ya wa CDF ama CDF, tunapelekwa hivi hivi. Sasa hii miaka imeenda inaelekea mbili ama tatu, hatujapata the same same haki ya CDF Ogolla. So namalizia nikisema hivi, in as much as tuko Wakenya, na niambie kwanza viongozi wetu wa mlima, msikubali kupanda ndege from now hadi wakati tutatoa hii serikali ya William Samoei Ruto. Na mjifunze na Rigathi Gachagua sana. Tangu Rigathi Gachagua atolewe kama deputy president, sijaimuona kwa ndege juu. Mimi sijaiona Rigathi Gachagua kwa ndege. Mara ya mwisho alinyimwa ndege akiwa Naivasha. Tangu hiyo siku mambo yake na ndege imeisha. Huwezi taka Rigathi Gachagua na kujanga na gari kama tatu. Akikuja na gari hapa, anatoka hapa, anapanda ingine. So ama vijana wetu wote, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Senator Methu, au vijana wakubwa wakubwa wa mlima, sahii kupanda ndege, make sure hiyo ndege umebebwa, na ikiweza kuwa ama ikiwezekana utapanda peke yako, make sure pilot ni either Rachel Ruto Ama George Ruto. Hata kijana wa William Samoei Ruto ni pilot. Utakuwa safe umebebwa na George Ruto. Na kama George Ruto atakuwa absent hiyo siku, beba tu na Rachel Ruto. Otherwise, ukienda uende peke yako, sisi hatuna haja na watu watusikii. So may God bless you na mjue form ni one time. Asante sana.
So mtazamaji, sijui una maoni gani kutokana na hizi ajali za chopper ambazo zimekuwa too much sana hapa nchini Kenya. Unadhani kwamba ni jambo la kawaida ama unadhani kwamba ni mambo ambayo yanapangwa ili yaweze kufanyika hivyo? Kwa sababu okay, tukisema tukiongea ukweli sasa hivi hali ya anga sio nzuri kabisa. Hata ukiangalia ile chopper ambayo ilikuwa imembeba Johana Ng'eno, kabla haijaondoka hali ya anga ilikuwa sio nzuri kabisa, kwa sababu hata ukiangalia ulikuwa unaona kwamba kulikuwa na mvua mvua, kulikuwa na kuna katu, kuna mawingu ziko nyingi kiasi ya kwamba hata kuona mbele inakuwa ni ngumu. So nafikiri pia madereva ama mapilots wanafaa kuwa makini sana haswa kipindi cha mvua kama hiki, wakati wanajitayarisha kuondoka kupitumia helicopter. Ni heri uachane na hiyo helicopter inyeshewe hapo kabisa. Mheshimiwa kama hana means nyingine aweze kutafutiwa usafiri wa barabara, afadhali aende akikwama kwa barabara kuliko kurisk maisha eti kwa sababu hataki kukwama, anapitia juu alafu huko juu aweze kupata hali ya anga imeharibika maybe, na jambo ambalo linaweza likasababisha akaweza kuweza, mtazamaji wangu, maisha yake yakaweza kuishia pale. So nadhani kwamba sometimes wakati wa mvua ni heri kukula matope kwa barabara. Kukwama ni ya kawaida, mheshimiwa kukwama kabisa kwa barabara kuliko kupita juu, lakini risk iko juu sana ya kuweza kupotesha maisha yako, na nadhani kwamba kama itaendelea hivyo basi tutaendelea kuwapoteza viongozi hapa nchini Kenya kupitia kwa hiyo njia ya kutatanisha ya ajali ya chopper. Wakenya wanabaki wakisema oh, sijui huyu ndio alifanya, huyu ndio alifanya. Mwisho wa siku hata kama huyu ndio alifanya na huyu ndio alifanya, hata mkiongea inakuwa kwamba huyo mheshimiwa tayari ameweza kupoteza maisha yake na hawezi akarudi tena. So ni kitu ambacho kinaweza kikazuiliwa kama Wakenya wakitaka ama viongozi wakitaka, wanaweza wakaizuia kwa kutumia usafiri wa kawaida wa barabara kama kuna wakati wa mvua, ili kuweza kuavoid hiyo mambo yote. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, mtazamaji wangu, usiseme ni watu wa Kenya wamesema hivyo. Hiyo ni maoni yangu tu peke yake kama Jtany Daily Politics. Nasema kwamba ni heri mheshimiwa kutembea kwa barabara ambayo iko na udongo matope, kwa sababu unajua kwamba sometimes huko kijijini kunapata kwamba kuna barabara mbaya sana ambapo ukinyesha inakuwa ni ngumu sana gari yoyote kuweza kupita. So afadhali mheshimiwa apite pale aking'ang'ana ng'ang'ana, at least hata akifika mahali atafika, atasema hawa watu wanateseka, na atatafuta vile anaweza kusaidia kuweza kutengeneza hizo barabara kuliko kufanya anapita juu alafu maisha yake yanakuwa hatarini. So sijui na maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie mimi maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia nakuomba kama ni mara yako ya kwanza kututazama, hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba uchukue sekunde yako moja ama mbili ujiandikishe namba ya familia ya Jtany Daily Politics kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili video kama hii unakuwa kwanza kuweza kuipokea. Kwa sasa, bye bye.